Ya tisa ya kuota njozi ya godoro au tandiko. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona godoro usilolijua ni la nani, au ukawa unalijua ni la nani hilo godoro, alafu pia godoro hilo likawepo juu ya kitanda na kitanda hicho ikawa wewe mwenyewe humjui kitanda hicho ni cha nani, kisha ukajiona upo juu ya hilo godoro na hicho kitanda chenyewe, wewe ndio upo juu ya hicho kitanda na godoro, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwa huruma na utukufu wake azza wa jalla. Tunasema utapata uongozi mkubwa sana, utapata cheo kikubwa sana, utakuwa mtu mwenye kujikweza kwa wanamume wenzako na kuwafanyia vitimbi na ujeuri wa aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu akunusuru katika hali ya namna hiyo. Manake wapo watu ambao wakifanikiwa, wakipewa mafanikio, basi yale mafanikio yao wanaanza.